Wa Young Africans Ali Shabani Kamwe alisema kabla mwezi wa kwanza atakuwa anaongoza ligi. Unamuona mwalimu Sead Ramovic kwa vile anavyokuja kwa sasa hivi, Simba muwe na tahadhari.
Unajua kuna kitu nini? Tunaposema Yanga imerudi kwenye moto wake, tuwe na fact kwanza. Yaani uwe na hoja ya msingi, ulete hoja mezani. Unasema Yanga sijui gusa achia, si twende mbele, Yanga ya moto, uje na hoja. Siwezi kusema Yanga inagusa achia mpaka ninapomwona Yanga anaongoza ligi, kwa sababu vyombo vya habari vyote, watu wa mipira wote, wachambuzi wote, mpaka wanasema Yanga imeshuka kwa sababu ilishuka pointi moja mbele ya Simba. Nakosea? Yaani mpaka tunanyanyua midomo yetu kusema Yanga imeshuka kwa sababu Simba alimpita Yanga pointi moja. Leo hii unanyanyua tena mdomo unasema Yanga imekuja ilipokaa. Imekuja ilipokaa kwa kigezo gani wakati bado yupo nyuma pointi moja ile ile? Au bado hamjanielewa? Hamjanielewa vizuri?
Natamani ufafanue hapo.
Tuliposema tukunyanyua midomo yetu sisi kusema Yanga imedrop. Ili drop mbele, yani ili drop kutoka kwenye pointi 5 kwa sababu alimuongoza Simba pointi 5, si ndio? Ali drop mpaka kuongozwa yeye pointi moja na Simba. Kwa hiyo mpaka uje mbele kwenye vyombo vya habari useme Yanga imerudi katika mfumo wake, si ndio? Umerudi kwa pointi ngapi? Mbona bado tunaona pointi moja ile umepitwa? Umerudi wapi? Yanga bado haijarudi, ili irudi amshushe Simba kileleni. Huwezi kujisifia mimi nimerudi kwenye mfumo wakati bado umezidiwa pointi moja hiyo hiyo.
Wenyewe Young Africans wanakuambia hivi, tangu wahamie uwanja wa KMC hujawahi kushinda goli 5, wao wameshashinda goli 5, ndio ubora wao unadhihirisha hivyo.
Kushinda goli 5 sio sababu, ngoja kidogo tukalculate. Twende kimahesabu hapa, muwe kidogo mna nini? Formula of mathematics tuna calculate. Yeye anasema hatuwezi kushinda goli 5. Ngoja kidogo. Simba ana mechi kashinda goli 4 mfululizo. Kuna mechi akapiga tena mtu 4, akaja akampiga mtu 3 bila, zote bila bila hizo. Pale pale KMC. 4 bila, 3 bila, alimpiga Namungo 4 bila. Akampiga huyu nani huyu? Alimpiga Namungo 3 bila. Akampiga KMC 4 bila. Akaja akampiga nani huyu? Huyu anampiga Yanga juzi huyu.
Nani aliyompiga juzi?
Anampiga Yanga 5. Fountain Gate kapigwa 4 pale pale bila, si ndio? Jumlisha 4 jumlisha 4 jumlisha 3, mfululizo goli ngapi?
Kwa mechi moja wanasema
Jibu swali kwanza, acha mechi moja, sio mtu wa mpira. Mpira huwezi kuchambua kwa mechi moja. Unataka utafuta aggregate of football. Kitaalamu sasa hapo. 2 plus. Kitaalamu tunasema plus. 4 plus 4 plus 3. Iko tu kitaalamu Kiingereza. Kama hujasoma hapo uelewi. Iko tu, yani 4 jumlisha 4 jumlisha 3 sawa na goli ngapi? 11. Mechi ngapi? 3. Turudi kwa Yanga, wanasema kashinda goli nyingi. Mechi ya kwanza anashinda 3-2. Nakosea? Mechi ya pili pale pale KMC, tunaongea mechi za KMC. Mechi ya pili KMC anashinda goli ngapi? 4.
4 bila.
Mechi ya tatu anashinda ngapi? 5.
Dodoma. Okay.
Yeah, mimi naongelea KMC. Yaani mechi za yeye sasa uwanja ule, yeye kaongelea uwanja gani? Si huo tunaongelea sisi. Mechi ya kwanza kashinda 3. Mechi ya pili kashinda ngapi? Kampiga goli nyingi mwingine nani pale KMC?
Kuna goli 4 zile.
Goli 4. Akaja akashinda goli ngapi? 5. Haya, 5 jumlisha 4 unapata ngapi? 9. 9 jumlisha 3 unapata ngapi?
12.
12 toa 2 alizofungwa. Acha hesabu mathematiki. 12 toa 2 alizofungwa goli ngapi zinabaki?
Kwa hiyo goli moja ndio linafanya umwataki.
Amesema huyu, kasemaje? Yanga anasema ameshinda goli nyingi kuliko nyinyi. Ndio nimepiga mahesabu afu apiga niambie nani ana goli nyingi kati ya Simba na Yanga? Aloshinda goli nyingi pale.
Nyie hamjawahi kushinda goli 5 mechi moja.
Acha siasa. Na acheni kutumika nyinyi wachambuzi waandishi. Nimesema hivi, wao wamesema sisi hatujawahi kufunga goli nyingi pale. Nikakwambiaje mpira huwezi kuelezea kwa mechi moja. Tumpigie mahesabu mechi tatu za Yanga alizoshinda pale, goli nyingi nyingi na Simba. Simba kashinda goli 11 pale bila kufungwa hata goli moja. Yanga kashinda goli 12 akifungwa goli ngapi? 2. 2 toa 12 unapata goli ngapi?
Sawa sawa, mimi natamani sana tukatie hapo tuongee sasa fakti za kimichezo. Mbali na kwamba mnaongoza ligi lakini pia mko katika msimamo mzuri katika ligi kuu Tanzania bara, lakini bado watu wanalalamika sana kutokana na uchezaji wenu au performance yenu uwanjani kwamba bado haiwaridhishi watu wengi. Magoli mnapata sawa, ushindi mnapata, lakini wengine wanasema ni kama ushindi mwembamba. Hasa hasa wengi sana wanalalamikia marefa kwa pande zote mbili, sio mkicheza Young, sio Simba mkicheza. Marefa wanakuwa kama vile wanaonekana pia wanatumika sana na timu kubwa kama Simba na Young Africans wakicheza na timu ndogo. Natamani sana tuzungumzie hivyo kama mashabiki, jinsi ambavyo unapokea kitu kama hicho.
Unajua kitu kizuri sana ulichoniuliza. Kwanza tuache ugonjwa wa kusahau.
Timu ya Simba msimu huu tunaanza ndio timu pekee tuliipa asilimia chache ya ubingwa. Msikisahau iko kitu. Na tuliipa asilimia chache kwenye uchezaji kwa sababu asilimia 89 Simba ilifukuza wachezaji wote. Ilileta wachezaji wapya. Wachambuzi, waandishi wote tulisema Simba tusipo ubingwa msimu huu bado.
Bado inajitafuta.
Sio inajitafuta. Ndio kwamba tuache kujisahau maneno yetu. Msimu unaanza huu, si msimu huu wa ligi unaanza. Simba tulipa asilimia chache ya ubingwa, na sababu ya kuipa asilimia chache ya ubingwa asilimia 89 kikosi chake kilikopo kipya. Au mimi nakosea? Nakosea. Kwa hiyo Simba ilikuwepo na kikosi kipya, hata waandishi wachambuzi wote tulisema hii Simba ndani ya misimu mitatu ndo itegemee kupata nini? Ubingwa. Si ndio? Kwa hiyo kama kweli unajua mpira, kama mtu wa mpira, Simba mpaka ilipofikia sasa hivi ndio timu itakuwa ipongezwe. Tofauti na matarajio ya watu wengi, tulitarajia Simba msimu huu haitofanya vizuri kwa sababu ina kikosi kipya. Leo hii Simba anamaliza ligi, yeye ndo anaongoza ligi. Raundi ya kwanza inaisha anaongoza nini? Ligi.
Wengine wanasema wamebahatisha tu pale.
Hamna mpira, hamna mchezo wa kubahatisha kwenye mpira. Alafu hiyo hiyo Simba ambayo ina kikosi finyu cha muunganiko ndo inaanza mpya. Hiyo hiyo kwenye michuano ya kafu ndio ina pointi nyingi. Juzi nilimpigia mahesabu huyu hapa, huyu kijana wangu nilimpigia mahesabu rahisi. Nilimwambiaje? Ili tukuone unabebwa na marefa, naibia kauli. Ili tukuone unabebwa na marefa. Acha michuano hii tuliocheza, tuangalie michuano mingine matokeo yao yanafanana na michuano ya huku.
Yaani kwamba uangalie champion na uangalie
Simba michuano mingine anashiriki shirikisho, Yanga michuano mingine anashiriki klabu bingwa. Yanga na pointi ngapi? Simba na pointi ngapi?
Yanga na pointi 1, Simba na pointi 6.
Matokeo ya Yanga ya klabu bingwa na ligi yanafanana. Matokeo ya Simba ya shirikisho na ligi yanafanana hafanani? Yanafanana, acha siasa. Matokeo ya shirikisho ya Simba na ligi kuu yanafanana kwa sababu huku ana pointi 6, huku anaongoza ligi. Kwa hiyo vinapea, lakini Yanga matokeo yake ya ligi kuu na klabu bingwa hayafanani. Kule anaburuza mkia.
Wenyewe wanakuambia nyinyi kombe la luza.
Luza hajui mpira huyo. Huyo mpira hajui. Hajui mpira, nisikilize. Michuano ya kafu ni miwili tu, ya klabu bingwa na shirikisho niyo miwili tu kwenye nchi. Yaani kwenye hili bara la Afrika michuano ni miwili tu. Kwa hiyo Simba sisi tuna pointi 6, ligi kuu tunaongoza ligi, ndio timu bora kutoka Tanzania. Hamna timu bora, yaani sasa hivi hata ukiamka akikuuliza mtu wote ili uonekane wewe sio utumiki, timu bora ukiacha ushabiki, Simba. Mpira sio pasi.
mpira ni nini?
Mpira matokeo. Wewe piga pasi wewe hata 10,000 si mapasi mangapi? Kama una matokeo una timu.
Kwa maana Yanga hana
Yanga hata shinde magoli 10,000 hana timu.
we.
Timu hana. Kama ana timu sangaongoza ligi. Timu yani wewe una kikosi kwa nini usiongoze ligi?
Lakini wanasema Ramovic bado mpya kwenye
Nani Ramovic ana historia gani kwenye mpira? Mechi zao za kununua hizo.
we.
Ushindi wa Buba. Wewe mimi nitishika na ushindi wa Buba. Wewe ushaona wapi? Ndio timu pekee kwenye nchi hii Yanga inaongoza kufunga magoli ya mikono. Duniani hakuna kutoa Maradona. Hamna. Wewe tafuta Simba, wewe Simba ushakusikia mtu anataka la mkono? Ushakusikia?
Lakini wanakuambia Simba mengi sana ya penalti.
Ni sawa, penalti zinaruhusiwa. Penalti hairuhusiwi. Penalti nijibu, penalti hairuhusiwi.
Penalti zinaruhusiwa lakini wanakuambia magoli mengi ya penalti.
Mkono na kuuliza swali.
Inakutafutiwa sababu.
Penalti inaruhusiwa hairuhusiwi?
Hainaruhusiwa lakini wanakuambia kutafutiwa sababu.
Acha siasa.
Sio siasa,
Acha siasa.
Mtaki lazi kwanza.
kimpira.
Ameshinda Koplo Ibrahim Bacca.
Wewe acha siasa.
Mwenyewe
Nimeuliza swali rahisi. Penalti inaruhusiwa hairuhusiwi?
inaruhusiwa.
Goli la mkono inaruhusiwa hairuhusiwi?
Hairuhusiwi.
Sasa siasa za nini baba?
Mtaki lazi kwanza. Mtaki lazi kwanza Ibrahim Bacca.
Lakini refa alilipitisha mwenyewe.
Nani? Si ndio hivyo? Ndio nimesemaje duniani timu ukitoa goli aloshinda nani Maradona.
Alithibitisha.
Timu inayofuata nani aloshinda? Maradona kashinda goli la mkono. Hakuna timu nyingine duniani yote Yanga ndio inashinda magoli ya mkono.
Koplo.
Mkono wanafunga hivi magoli ya mkono. Mbona sasa timu inabebwa?
Lakini unamvunjia heshima MVP mwenyewe alijitabiria Koplo.
Anasemaje?
Yeye mwenyewe
MVP haupo mdomoni bwana. Wewe MVP unaongelea mdomoni. Yaani Yanga ilivyo, kwa kumbe Yanga kama mwijue. Yanga kuanzia mashabiki, kuanzia wachezaji mpaka uongozi wa wanasiasa.
Mandala.
Kama hujui, Yanga walimuuza Bernard Morrison kwa Simba, wakaletewa siasa hawa. Leo naongea na Waniroge, sikiliza. Exclusive na kupeni.
Ndio.
Waniroge. Kama mjui, Bernard Morrison aliuzwa. Uongozi wa Yanga ulimuuza Bernard Morrison kwa Simba, akaletewa siasa mashabiki.
Nyinyi waandishi mlikuwepo mashahidi, naomba napongeke kitu mnijibu kwa ufasaha. Bernard Morrison mara ya kwanza anakuja Simba, alikuja kwa mkataba, Yanga anakuja kwa mkataba miezi mingapi? 6, si ndio? Wakaona wamboreshe mkataba wake, akamboreshea mkataba miaka mingapi? Miwili. Na wakatangaza kwenye peji ya Yanga na kwenye vyombo vya habari na mkataba miaka mingapi? Miwili. Ndani ya miezi miwili tunamwona Bernard Morrison anaenda kucheza Simba. Mchezaji ana mkataba na Yanga anachezaje Simba? Nakuuliza hiyo swali. Acha ni ushabiki. Mchezaji ana mkataba na Yanga atachezaje Simba kama hajauzwa?
Kwa tuwaite wenyewe kuthibitisha.
Nakuuliza swali. Tunaongea mpira ni mchezo wa wazi. Bernard Morrison anasainishwa Yanga miaka mingapi? Miwili. Mkataba unaonyeshwa kwenye peji Yanga imepostiwa, ndani ya miezi miwili anatambulishwa Simba. Ndio nakuuliza wewe swali. Mchezaji ana mkataba na Yanga kwa nini akacheze Simba kama hajauzwa? Wewe unakujia akilini?
Hizo ni za ndani hizo kabisa.
Wewe inakujia akilini? Mchezaji kauzwa, engineer kamuuza Bernard Morrison kwa Simba. Ilikuwepo imeenda kila sehemu. Wewe ni futa hii futu hii kauzwa.
Kwa tuwaite wenye kuthibitisha.
Kauzwa, umesikia? Bernard Morrison kauzwa.
Wewe.
Kameuzwa, wamekula hela kila, yani wamekula hela Yanga, wamekula hela kila sehemu. Ndio maana akatengenezwa zengwe kwa sababu mashabiki wa Yanga wafuata upepo. Umeona kina Kizinga, bendera fuata upepo. Wakaambiwa oh, kuna saini tulikosea, sisi sehemu gani tumekosea, umekosea saini kiko wapi? Acheni siasa, mpira unabadilika. Ubaya ubwela pati 2 ndio inaanza sasa.
Tumalize na hili.
Gusa unase.
Tumalize na
Unasi au sio?
Hatari, gusa unase, unstoppable.
Kuna
Yaani haizuiliki hiyo.
Jumapili mna mchezo.
We, yaani ukigusa umenasa. Ubaya ubwela pati 2. Huu msimu
Jumapili mna mchezo. Sawa sawa, lakini Jumapili mna mchezo. Natamani sana kutugusia hapo kabla hata tujaondoka tukaungane na Kizinga ambao umesema tuje kumwangazia yeye.
sisi hii michuano, nisikilize. Baba michuano ya kafu ni Simba. Baba michuano ya kafu kutoka Central Africa, Simba. Sisi ndio timu pekee tuliocheza nusu finali klabu bingwa na magoli mengi tumecheza, tumeshinda ugenini. Sisi hapa. Sisi ndio baba nini wa hii michuano. Kwa hiyo tuna tekniki na hii michuano. Sisi swala la kwenda kupata matokeo kule ni kama unamsukuma mlevi tu. Sisi kwa tunashinda mechi.
We.
Tunashinda mechi na utuamini, tupo hapa.
Kwa mnakuja na ngapi hapa Tanzania?
Tunaenda kushinda tu goli moja kule, turudi na pointi zetu 3, tunakuja kumpiga mtu, shughuli imeisha. Tunasubiri hasa nzi wa kijani, tunaangalia sasa wao.
kijana kina nani?
Hao nzi wa kijani tunasubiri tuwaone nzi wa kijani.
Wao ndo wanaanza lakini.
Nzi wa kijani sisi kazi yetu kwa, na mimi nisikilize. Kwenye ile kundi nishaeka ahadi, Yanga hawezi kupita.
We, bado lakini mapema.
Yanga hawezi kupita, labda mbingu iende kule ije juu ndo Yanga apite. Apiti never kwenye ile kundi.
Bwana sawa, asante sana Bwana Mandala.
Nashukuru.